Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, nyuma kamera ni mwanangu Samiri. Tuko hapa kwa ajili ya kukusongezea story za kiburudani. Leo bana, tuna story kuhusiana na D Voice. D Voice msanii wa WCB tunamfahamu, ameachia ngoma inaitwa Nani, yuko na Zuchu. Na of course ni ukitaja ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, huwezi kuiondoa ngoma ya D Voice ya Nani. Bonge moja la wimbo, Bongo Flava kabisa, pure Bongo Flava. Ameimba mashairi ambayo yameenda shule kabisa na yanasikika na yanaeleweka nini ambacho anamaanisha.
Kama si wewe wakuniliwaza, kunibembeleza,
Mimi nampongeza kwenye engo moja. D Voice ameamua kubadilika yeye kama yeye, which is najua lebo imesaidia kwa kiasi kikubwa, lakini unaangalia utayari wa msanii kabisa.
kunibembeleza, wakunipepea nilale.
Na kama si wewe,
Wakati anatambulishwa WCB akaja na album inaitwa Swahili Kid. Sasa katika hii album kuna nyimbo ambazo aliimba kwa mithili ya SINGELI, halafu kuna nyimbo akaimba mithili ya Bongo Flava. Kadri siku zinavyoenda D Voice anakuwa. D Voice wakati anatambulishwa alikuwa ni story kwa sababu lebo ni kubwa na Diamond ni mkubwa. Ukija in terms of technical nazungumzia kimuziki, in terms of muziki promo ilikuwa kubwa, lakini ukija kwenye uandishi wake muziki, watu wengi wakawa wamegawanyika. Wengine wanasema udogo angeachwa aimbe awe yeye, awe asili yake, yani SINGELI, aimbe SINGELI, unajua kwa sababu alichanganywa akawekwa kwenye Bongo Flava na SINGELI, so tunashindwa kumuenjoy D Voice kwa sababu amebanwa, amefanya SINGELI na Bongo Flava, angemwacha yeye aimbe SINGELI na nini, unajua kila mtu akawaja na maoni yake. Kwa hiyo akawa na makundi mawili, wengine wanasema, wengine wakafurahi Diamond kumchange, kumtoa kwenye SINGELI kumleta kwenye Bongo Flava. Wengine wanasema hapana, Diamond kakosea kumdogo kumchukua kwenye SINGELI amlete kwenye Bongo Flava, angemwacha aimbe SINGELI tumuenjoy kwenye SINGELI. Amebadilika yeye mwenyewe, ile usingeli ameanza kuacha, ameanza kuimba Bongo Flava. Yaani leo ukimwangalia D Voice hauioni sura ya SINGELI. Ni kama ukienda kumwangalia Dulla Makabila unaiona kabisa SINGELI ile pale. D Voice ukimwangalia unaiona Bongo Flava. Nao tunavyozungumza, nenda kasikilize wimbo wa Zoba,
Oh darling, nikupe siri, mi kwako chali, moyo na mwili.
halafu anaimba pure pure Bongo Flava kabisa. Yaani njoo kwenye hii Nani, alo sweetie, kuna kitu ninataka nikwambie. The way alivyoimba na the way Zuchu alivyo reply,
na kama si wewe wa kuniliwaza, kunibembeleza.
unanielewa ninachozungumza. Unaona sura ya Bongo Flava kwenye uso wake. So now wale watu ambao walikuwa wanasema Diamond angemwacha D Voice aimbe SINGELI, aitambulishe SINGELI, now I think wanaanza kuelewa nini ambacho Diamond alitaka kupandikiza kwa D Voice. Yaani kitu ambacho Diamond alitaka kupandikiza kwa D Voice, nao tunaanza kukiona. Kila akiandika naona kabisa anaandika Bongo Flava, yuko kasimama kwenye upande wa Bongo Flava. Mimi sioni SINGELI tena kwa D Voice. So kile kitu ambacho Diamond anataka kupandikiza kwa huyu jamaa, I think kimeanza kuzaa. Na ndio maana nimempongeza D Voice, amekuwa haraka sana kubadilika. Angalia consistency ya nyimbo zake. Shida moja, hii sio WCB, sio Kings Music, sio Konde Gang, sio The African Princess, sio Next Level. Ukiangalia the way mabosi wao wanavyofanya promo ya nyimbo zao na ukiangalia wasanii wao wanavyofanyiwa promo, unaona kuna tofauti kubwa sana. Yes, na of course wale ni wasanii wakubwa, lazima pia wafanye hivyo. Lebo kiukweli kwenye upande wa promo kuna namna lazima wajaribu kufanya. Hawa wasanii ni wakali sana. Wasanii hawa waende wao wakubwa. Mimi niwe mkweli, inaniwia ugumu sana ku Criticize kitu ambacho kinafanyika WCB. Yaani kuna namna yani nafsi, even hata nafsi yangu inanisota. Kwenye upande wa promo it's okay, lakini ukiangalia uwekezaji ambao unawekwa kwenye ile lebo tofauti sana na lebo zingine. Lebo ya Kings Music ndio na wasanii wengi. Alikiba, Tommy Flavour, Vanilla, Keituga, Abdu Kiba, wasanii watano. WCB na D Voice, Zuchu, Mbosso, Lava Lava na Diamond. Yenyewe pia na wasanii watano. Lakini ukija overall kimuziki, WCB wametoa muziki mwingi. Muziki mwingi zaidi. Wasanii wao wanapishana kwenye kuachia kazi. Tayari hapo ni ngumu sana kumlaumu mtu anayesimamia hiyo lebo. Hivi vitu lazima tuvizungumze. Kuna namna unaona kabisa au mbona wanajitahidi. Yaani leo inaweza katangazwa show ya D Voice kwa ukubwa wa lebo yake na bosi wake. Peke yake anaweza kaandaa show na watu wataenda. Ndio msanii, yani ndio last born. Ana uwezo wa kuandaa show na watu wakaenda. So kabisa mimi naweza nikasema D Voice ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kulikamata soko hili la muziki wa Bongo Flava. Miongoni watakuja kufanya vizuri. Hata kama sikupo top, akiendelea kusimama kwenye upande wa nidhamu, ni msanii ambaye atakuja kusumbua sana. Kama nilivyosema kwa Ibra, kama nilivyosema kwa Vanilla. Ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kufanya vizuri sana wakipewa nafasi na mabosi zao. Unaelewa? Wakipewa nafasi watakuja kufanya vizuri sana. Hata juzi tumezungumza swala la Ibra, tumezungumza swala la Vanilla. Vanilla anavyo struggle. Sio sana, lakini kuna namna anatafuta hiti. So kiukweli mimi sina doubt na hao wasanii. Tushauri tu wasanii wafanyiwe promo, wawekewe budget za kufanya promo nyimbo zao. Budget ya kufanya promo. Unajua ukisha dance na dancer imeisha, lakini sio level ya kufanya promo kubwa. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa na hayo tu kuhusu D Voice.